Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Bismillah. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole hapa. Lakini kabla kuendelea pia tungependa kuwafahamisha pia kwamba Ras Kadjole bado yupo, ana stori zake bado hazijamalizika, kwa hiyo mpaka tumalize stori za Ras Kadjole. Lakini pia kwa kuwafahamisha ambao watu ambao hawataki labda kuzisikia stori za Ras Kadjole, wanataka stori ziende kwa watu wengine, kuna sehemu pameandikwa playlist. Ingia kwenye sehemu ya playlist, bonyeza playlist pale utapata kuona video za watu mbalimbali pia. Kwa kama umtaka Ras Kadjole utakwenda kwa Mr. Kingo, utakwenda kwa nani, kwa nani, kwa nani, utaona majina yameorodheshwa kwa pamoja. Kwa hiyo ingia kwenye YouTube yangu, bonyeza pale kwenye
Playlist.
profile, itakuletea pale video na nini, kuna sehemu pameandikwa playlist. Ukiingia kwenye playlist pale utapata kuziona video za watu wote pia. Kwa hiyo msisahau kuingia kwenye playlist na pia msisahau kusubscribe na kulike pia. Lakini kabla tujaendelea Ras Kadjole, kuna mdau wetu mmoja alipenda kuniuliza pia kwamba kuhusu Wazulu South Africa. Anasema mbona sijamsikia Ras Kadjole kuzungumza kuhusu Wazulu?
Kuzungumza kuhusu Wazulu. Kuzungumzia vipi kuhusu Wazulu?
Yaani maisha yao ni kama vile wanazungumza wale wakina Kaladi, nani nani vile.
Okay. Maisha ya Wazulu kwa sababu Cape Town, unajua Cape Town sana haina Wazulu. Cape Town ni maisha ya Wakosa wengi.
Cape Town haina Wazulu. Wakosa.
Kabila la Mandela ndo walokuwa wengi.
Na Wazulu wanakuwa ni wapi?
Wazulu wako Joburg, Wazulu wako Durban kwa wingi. Inawezekana kawa wapo Wazulu pale Cape, lakini utamaduni mkubwa ni wa Kikosa.
Okay.
Nadhani umeshawahi kunielewa kidogo.
Nishakuelewa na mdau tu.
Mfano kama utoke hapa uende Arusha au Moshi, yani utakayemkuta sana pale nani ni Mchaga, mtu wa pale, au sio?
Ni Mchaga.
Ndo maana hiyo kukwambia hivyo. Lakini ukitaka mchanganyiko wa makabila yote, kaa Jozi, Johannesburg, ndo utapata tofauti utamaduni pa ya mchanganyiko, Waswana sijui Wandebele sijui Washona nani, wote wako pale, mpaka watu wengine wa nje nje ya South Africa, Zimbabwe, Mozambiki, wote.
Okay. Johannesburg. Kama Dar es Salaam vile. Wako pale. Sawa sawa. Basi tuendelee, maana yake ndo kama hivyo mai tunarudia hii mara tatu kurudia kurekodi sehemu moja tu. Simu inapata joto sana. Kwa hiyo tuendelee na kipindi chetu cha maisha ughaibuni.
Sawa sawa, tuendelee brother. Basi siku ile Imani Sefu, badala ya kuwa tumemaliza kuongea na Bunju pale, aliponiambia bwana, nikamuuliza vipi kuhusu hela, akaniambia bwana, sasa hivi mimi nataka ni maintain hela yangu nilokuwa nayo kidogo, ni itulie kwanza. Nikamwambia kama uko katika hivyo basi ni vizuri ndugu yangu, kama unataka kujicontrol wewe mwenyewe kama wewe vizuri kuliko kuwa leo unafanya hili umemaliza ulichokuwa nacho watafuta chengine, au sio? Ukikipata kinakwisha tu ovyo. Nikamwambia vizuri ndugu yangu. Akaniambia sawa bwana. Nikamwambia sasa mimi nakuacha bwana, mimi narudi zangu Rylands. Akaniambia poa man Kadjole bwana. Nikamwambia poa poa, basi mimi nakuacha. Mimi basi nikatoka kule Woodstock nikarudi zangu Rylands. Kaja zangu mpaka kwa Mr. Lee home pale, nikasalimiana naye, nikaingia ndani. Ingia ndani sasa ikanijia kitu cha ajabu sana, yani kuona ile peja yangu ile imenipa message pale kwamba Kunjani nimpigie simu tuongee. Nikasema mbona katika siku zote mida mrefu mimi hawa nishawapa namba lakini haijawahi kutokea kitu kama hichi. Basi nikatoka nikazunguka mlango wa mbele nikaenda nikamgongea Mr. Lee.
Nikamwambia Mr. Lee, bwana mimi nataka msaada wa simu bwana. Niambia I want to phone. Nikamwambia eh. What the problem? Nikamwambia no, there is some of my brothers. He sent the message in my pager. Nikamwambia okay, send the message. Yeah. You got his phone number? Nikamwambia yes, I have it. Nikamwambia wait a little bit. Akaingia zake ndani. Kuingia ndani kwa akanijia na kadi ya simu ile ya Telecom. Akanambia hii kadi nenda kwenye call box kampigie simu. Basi nikachukua ile kadi nikatoka nikaenda dukani, kuna duka moja pale na call box nje, nikaenda nikampigia yule Kunjani. Oya vipi Kunjani? Poa Amani Kajole. Bwana nimeona message yako bwana, unasemaje? Anambia bwana Amani Kajole, mimi nataka kama sio Jumatatu Jumanne, katika hizi siku mbili lazima uje Woodstock tuonane. Kamuuliza kuna nini Woodstock? Anambia wewe njoo tu, mimi nataka tuje tuonane mimi na wewe.
Kunjani.
Nikamwambia poa basi. Lakini sasa angalia, mimi hizi siku hapa ni siku za kazi.
Mm. Mm.
Kesho mimi Jumatatu, mimi nitakuja Jumanne. Akanambia poa Amani Kajole, kama utakuja Jumanne itakuwa vizuri. Nikamwambia haya poa bwana. Mimi nikarudi na home pale. Sasa sijui ilikuwa bahati nzuri au bahati mbaya, ile kadi sikumrudishia mwenyewe Mr. Lee. Nikaingia nayo ndani, nikafanya mambo yangu ya kuishi, nikajisikia niko fresh, nimegonga msosi wangu pale. Nikaanza kutulia sasa, nafanya mambo yangu Mani Sepus.
Mm.
Fanya mambo yangu mpaka nikajisikia niko vizuri sana tu.
Mm.
Basi nimetulia tulia, namsikia Mr. Lee kaja tena. Abdul, naambia ya, anambia tomorrow we going Blue Down tomorrow. So prepare yourself. Early in the morning we going Blue Down. Kaambia okay Mr. Lee. Basi nilala asubuhi asubuhi nikaamka pale. Nikajimwagia maji vizuri tu. Nikachukua stoku zangu. Babu Sefu.
Mm.
Basi toka nje namkuta yeye tayari yuko kwenye gari. Kafungua mlango wa nyuma huyo.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Kaenda naye. Mimi always Babu Sefu. Yaani ule mpaka ninaachana naye Mr. Lee.
Mm.
Yaani kile kiti cha mbele cha gari yake sijakikalia hata siku moja.
Uje kukalia.
Yaani always ndio iko hivyo mpaka akawa kazoea yani. Hawezi hata kunambia. Basi au tukaenda zetu mpaka Blue Down. Sasa siku ile kutokana nilikuwa na mawazo mengi Babu Sefu, yani ile bullet proof pia yenyewe sikuivaa.
Ulisahau.
Nikachukua 9 mm ile nikajilodi. Na pia siku ile chini sikukaa chini yani Babu Sefu. Unajua kuna vitu vingine yani mtu akikwambia vinachanganya chini sikukaa chini yani.
Kichwa.
Nikawa nazunguka tu pale petrol station kama niko jela vile. Unajua ukiwa jela vile kichwa kinavyokuuma unaenda mwanzo kule mwisho warudi huko.
Mm.
Yaani ili mradi muda uende.
Uende.
Basi ndo nilipokuwa nimekaa pale yani. Nazunguka upande huu kushoto naenda hivi narudi hivi naenda hivi. Mpaka ikafika mchana.
Mm.
Mchana nikaingia ndani kwa wale jamaa Mansuri kwenye ile take away, nikachukua vitafuno tafuno, nikachukua na soda yangu, nikaenda zangu kwenye mti kule kando, kana kula kula. Kumaliza kula nimeamka tena. Huku Kunjani ananiambia niende hivi kwa nini? Na katika siku zote haijawahi yeye kuniita mimi kwa haraka kama hivi haraka.
Hivi.
Ana kitu gani huyu?
Mm.
Kichwa kinaniuma, naomba basi nikaingia tena mle kwa ule kwa muhindi mle kwenye take away, nikatoa kadi tena nikampigia tena simu. Kunjani vipi? Poa. Eh bwana Kunjani, wewe umeniambia leo Jumatatu, kesho Jumanne mimi nije huko. Eh bwana, hebu nipe kidogo basi hata kinachoendelea nini? Naambia Amani Kajole, wewe tulia bwana, wewe njoo hiyo kesho. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi siwezi kuacha kazi ujue nikaja huko mapema. Mimi muda nitakao kuja huko itakuwa katika saa 12 mpaka saa 1:30. Anambia poa, haina noma, sitakusubiri tu huko.
Kaambia poa, kama hamna noma hivyo mtanisubiri, poa ndugu yangu. Kachomoa kadi ile, kaendelea kuzunguka zunguka tu pale mpaka mida tunafika saa 11. Mr. Lee anambia, "Abdul, prepare yourself to go home, man." Kaambia, "Okay Mr. Lee, thank you." Basi pale si hatuondoki kazini Babu Sefu mpaka wale wote pale wameshaondoka, wale wanawake pale.
Mm. Mm.
Yani kuna jamaa mmoja tu huyo ndo anakuja kwa huduma ya usiku, yani inabakia mashine hii moja tu ya usiku, yani ya kuatilia watu petroli ya.
Mafuta.
Na hiyo mashine usiku ndani inakuwa hayupo meneja, lakini ile mashine inakuwa iko wazi na kule ndani naweka kumbukumbu kila atakavyouza, lakini kumbukumbu imo ndani. Basi alipokuja tu yule jamaa Mr. Lee anambia, "Twenzetu Abdul." Basi kaingia ndani ya gari ukarudi mpaka nyumbani. Nyumbani kule kurudi Babu Sefu bado kichwa kinaniuma ujue.
Namwaza Kunjani.
Huyu jamaa vipi? Au ana kitu gani? Ujue Babu Sefu kuna vitu vingine mtu anaweza akakushtua hivi, au sio?
Mm.
Ukaona labda ana tukio, kafanyiwa tukio la ajabu, au sio? Sasa
Bora kwambia ukweli mmoja kwa moja, kuna wasiwasi yani.
kwa sababu nchi kama ile Babu Sefu ni nchi tunatisha yule. Babu Sefu nakwambia kweli ni nchi inatisha, lakini inakwenda mpaka baadaye sasa moyo unachukulia vile vile.
Vile vile ushazoea yani.
Yani ushaona vitu vya kawaida. Lakini ile mwanzo mimi naingia ile South Africa ilikuwa mwisho wangu mimi wa kutembea ni saa 12 tu. Niko ndani nimepumzika. Sina muda mwingine tena. Si kaamka asubuhi bwana. Nilimpigia tena simu, "Kunjani vipi?" Nilipofika kwa pale home kuna duka la mama mmoja wa Kihindi anauza vitu, nikenda nikatia tena kadi kwenye call box. "Kunjani bwana, hebu niambia." Anambia, "Bwana Mani Kadole, acha wasiwasi bwana. Kwa nini bwana? Yote sawa tu, kuishi na kwenda kaburini kitu kimoja tu."
Mm.
Nikamwambia haya bwana Kunjani. Nikarudi zangu home mle, nikafanya mambo yangu. Mara Mr. Lee ananishtua bwana. "Oh, Abdul," nikamwambia naam. Anambia, "Tomorrow we going go down tomorrow early in the morning. I'm already tell Albert to coming early here at home." Na nikishamwambia Albert aje mapema tu asubuhi asubuhi aje. Nikamwambia okay Mr. Lee. Mimi Babu Sefu siongei naye maneno mengi huyo jamaa. Na naongea naye maneno machache tu. Nimemaliza, kila mtu yuko kivyake yani.
Mm.
Basi mimi nikaingia zangu ndani, nikafanya mambo yangu ndani. Fanya mambo yangu yote nini, niko vizuri, nimekula, nikabinjuka. Asubuhi asubuhi ananishtua tena, "Abdul." Yaani akitoka tu ule mlango wa uani ule anapiga makelele huko. "Abdul, Abdul." Basi mimi nikatoka nikafunga mlango ule. Namkuta tayari yuko kwenye gari, nikaingia mlango wa nyuma yake tu. Niambia hao mpaka Esron Industry 2, manake ndo kwenye magodown yao. Fika kwenye godown kule tukaweka sawa vitu. Albert alikuja pale mapema tu, kaanza kuweka sawa mle godown. Maboksi maboksi hivi lopanguliwa panguliwa nini, hichi weka hapa, kile weka kule, hichi weka hapa, hichi weka kule. Anaweka kumbukumbu zake vitu vilo bakia kwenye godown. Mpaka tukaja kufika saa 8, kuko vizuri ndani mule kote tumesafisha.
Mm.
Saa 8 ile Mr. Lee
Mm.
anambia, bwana, mimi bwana, you know Abdul, today this time we finishing work.
Mm.
We're gonna go home. When we finishing here we go home. Kaambia okay. But today we gonna pass to the house of Albert. Lakini leo tutapita katika nyumba ya Albert.
Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee, no problem.
Mm.
Babu Sefu Albert anafanya kazi na Mr. Lee, lakini kila akija yuko hapa.
Tungi.
Tungi kinoma noma.
Mm.
Lakini washamzoea, ni mfanyakazi wao, hana matatizo, au sio?
Mm.
Agombani na mtu.
Mm.
Basi kuingia tukenda mpaka huko kwao huko. Akaza huko Kailicha huko. Kaenda akamtembelea mkewe.
Mm.
Mkewe sijui alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Mm.
Kaenda akamtembelea yule, Wenyewe wanajua wao walivyoelewana wenyewe. Basi kutoka pale tukaondoka, si tukarudi zetu mpaka Rylands. Fika Rylands ishakuwa saa 9, 9:30. Nikaona leo ahadi yangu ya yule kukutana na Kunjani na huku imekuwa hivi, Mungu kanirahisishia, kaingia zangu ndani. Nikaona huko mimi sendi toka asubuhi nimevuta mara moja, sijavuta mara ya pili, nikatulia kwanza.
Kanyuti
Bila kula hiyo. Kwanza wala sifikiri kula, yani mteja sijui Mungu kamtengeneza vipi yani. Kula wala hana habari nayo.
Unga tu.
Unga tu, nikakaa chini nikatengeneza unga, teri zangu tatu zile nimezitengeneza. Zote nikavuta pale pale. Mpaka nikajisikia sasa niko vizuri. Kwa sababu nishaanza ile formula yangu ya kuvuta mara hizi mara mbili kwa siku.
Mbili